Emmanuel Kwame Kere jezi nambari 6, Marouf Tchakei jezi nambari 10, Anthony Alman Trabi. Kwa upande wa kikosi cha Tanzania Prisons, Selemani Ibrahimu, Salim Mashaka Kimenya, Beno Halfan Ngasa kalile rangi ya kijani, wakati Singida Black Stars wao wamevalia jezi rangi ya bluu bahari.
Kocha mkuu wa Tanzania Prisons yuko tayari kupambana dhidi ya Swanzi Rumo, kocha wa Singida Black Stars. Naam, asalamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana mahali popote ulipo mwanasoka. Hizi ni ladha za ligi kuu ya NBC 2024-25 katika uwanja kumbukumbu ya Sokoine. Mali imekwenda kuanza ikiwa ni mchezo wa mapema kabisa kwa siku hii ya leo. Kuna kona, ni yupi ambaye atakuwa kwanza kuchukua alama tatu ili kujiweka salama katika msimamo wa ligi na hata kuchukua ubingwa? Ni kona ya pili kwa Singida Black Stars. Naanza kona fupi hapa. Marouf Tchakei chukua mpira kwa ndani kwa Elvis Rupia. Free header. Haya, Joseph Bada. Josephat Bada kwenye box, Josephat Bada punguza pili, Joseph Bada kwa ndani kwa nafasi kwa Yanga. Bado kizaza Keyekeh. Refa anasema kwamba hakuna lolote, ni fair challenge. Game on. Lakini bado yuko chini. Inawezekana ikawa ni shughuli pevu. Josephat Bada alikuwa anaingia kwa ufanisi mkubwa, akapunguza mtu, akaacha uchoyo, akaamua kuweka mpira kwenye V-pass, lakini maelewano akawa ni mazuri, kwa mazuri na katika nafasi ambayo pengine katika mpira huu wa ikabu moja mitatu, Marouf Tchakei Sebu Sebu anaweka imaya ya Tanzania Prisons salama, ameenda kukaa imara na kuweka milingoti mitatu yake salama salmini ambazo zinaweza zikafika kwa mlengwa. Kama utashinda kupiga hata pasi ni ngumu sana kupata matokeo. Habib alikuwa ameenda kupepetana, chongele kona ndani kule, weka nafasi kule, hatari katika lango la Tanzania Prisons, lakini alikuwa ameongezeka katika eneo la kushambulia mpira, kona ambao amechongwa, lakini huwezi kuacha kumsifia jinsi ambavyo Jumanne Elfadhili piga mpira ndani kule. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo urejezwao kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Singida zinakamilika katika uwanja wa Sokoine.
Tanzania Prisons 0, Singida Black Stars nao hawajapata kitu kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni bado ni mechi ngumu, kila mmoja akilinda nyavu zake, uwanja wa nyumbani wa Tanzania Prisons.
Timu zote zinakwenda mapumziko 17. Victor Adebayo,
Karibu tena kwenye kipindi cha pili, ungwe ya lala salama katika mchezo wa NBC Premier League 2024-25.
Gibson Mwanuke jezi namba 21,
Tanzania Prisons wana jela jela, mabingwa wa muungano mwaka 1999, wakiwa leo wapo nyumbani dhidi ya Singida Black Stars kutoka pale mkoani Singida.
Andrew Kofi jezi namba 21 amekwenda katika bench. Gibson Mwanuke jezi nambari 15 ameingia.
Kipindi cha kwanza hakuna bao, na kipindi cha pili tunakwenda kushuhudia nini? Karibu tuungane sote hapa kwenda kuwekwa chini Damaro Kamara. Elvis pia nafasi, chonga mpira kwa ndani kule kwa Habib, nafasi kwa Tchakei, a man from Togo, Marouf Tchakei
Singida wanapata goli la kuongoza.
anaenda kuwakusanya wana Singida na kuwapa shangwe wakiwa ugenini.
Marouf Tchakei jezi nambari 10 anaingia mchezo wa Singida Black Stars,
Ni Singida Black Stars ndio wanakuwa wa kwanza kuandika bao
goli la kwanza.
kipindi cha pili mapema tu, zikiwatosha Singida Black Stars kuandika bao. Elvis Rupia wakati huu, nafasi mpira wa kwanza kwa Habibu kuja kwenye nafasi, lakini mpira wa pili wa Marouf Tchakei ukajaa ndani ya kamba. Mpira mzuri ambao umechongwa na Elvis Rupia. Habibu Idi akijaribu mara ya kwanza kuunga mwamba na Marouf Tchakei akakuja katika eneo huru na kujaza ule mpira kwenye nafasi. Singida Black Stars wanatangulia Tanzania Prisons. Tuone kama mabadiliko ya kikosi cha Tanzania Prisons yanaweza kufanikiwa mavipi. Haya, Beno Ngassa katika kumiliki mpira, Beno Ngassa anasogea nao ndani, Beno Ngassa
Haya ni mabadiliko
Tacha Boniface Mnata wakati wa majaribiwa akiulizwa kwamba ulikuwa upo golini ama ulikuwa unasoma gazeti tu. Shuti ambalo limeenda off target, lakini ilikuwa what a chance. Oscar Majanga. Wow, Kayeke anamgeuza mtu kama chapati kingangoni. Kayeke, Emmanuel Keyekeh, nilizungumza ni miongoni mwa nyota bora kabisa MVP wa ligi kuu ya pale nchini Nigeria msimu uliopita. Haya, chingole mpira cross ndani kule, nafasi. Oh, anajaa ndani ya kamba tena. Ni Kennedy Wilson Juma, mlinzi wa kati, anaenda kuifanya kazi ambayo ni ya ziada kiwanjani. Kennedy Wilson Juma anaandika chuma cha pili kwa Singida Black Stars, wakitangulia kwa mara nyingine tena,
Tanzania Prisons 0.
wakienda kuwapa alizeti wanajelajela. Ilipigwa krosi, mpira wa chini wa kutengwa. Kennedy Wilson Juma akifanya kazi ambayo pengine angepasa kuifanya Elvis Lupia, lakini pia anaweza kufanya na yeye pia. Anaandika bao la pili, anaweza kuingia kubadili upepo wa mchezo huu. Keyekeh anaendelea kuwasumbua sana viungo wa Tanzania Prisons. Maituka Taiwai kafanikiwa. Samson, cross nzuri ndani kule, tosu ile ambao unapita namna gani hapa? What a header. Free header, lakini pia ni cross mujarab. Akaunganisha ule mpira ambao umeshindwa kujaa kwenye kamba. Unaweza ukajiuliza safu ya ulinzi ya Singida Black Stars. Wakati Manuke anasema kwamba nimecheza mpira, ni kadi ya njano. Jimson Stephen Manuke alienda kuingia mvunguni kwa Kelvin, akitafuta bao moja pengine ama kurejea mchezoni. Tuone Mashelende, Ezekiel Mashelende, sentimita chache lakini zilimtosha mlinda mlango kujaribu kustretch na kunyosha mbao zake, mpira ambao umepita, lakini ilikuwa ni jaribio zuri sana. Naam, hatimaye kama mgeni ni Singida Black Stars,
Dakika 90 ligi kuu
hawajahitaji soda, wametaka 600 yao na wameondoka nayo.
ya wenyeji
Alama tatu muhimu kwa Singida Black Stars wakiwa ugenini hii leo zinawapa ushindi mzuri.
Black Stars.
Ni Tanzania Prisons 0 na Singida Black Stars 2. Ulikuwa nami kwa muda wote Leonard Musikula, mambo ya juu.